Oh, upendo gani huyu Yesu ametuonesha. Sasa ndugu yangu, tunaendelea, tuko tu katika habari ya uamsho, kuamka. Amka wewe usinziaye, toka katika usingizi, maana usingizi unafananishwa na mauti, tena mauti ya milele. Lakini Mungu apate kutusaidia tusilale usingizi wa mauti ya milele. Tuamke, tuamke, tuwe macho wazi, maana Yesu yuwaja kulichukua kanisa. Ange mpendwa wangu, Yesu yuwaja kulichukua kanisa na atachukua wale walio tayari. Biblia inasema hivi katika Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 4 tangu hapo mstari wa 13, Biblia inasema hivi mpaka 18: lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Waliolala. Yesu kwa wale ambao wamemwamini hawakufi, walalala. Walalala. Haleluya. Neno ya furaha sana hii, walalala. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo nao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Hatutawatangulia, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao mawinguni ili kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Tutakuwa pamoja na Bwana milele. Wapi? Kule mbinguni. Kufanya nini? Kukaa katika raha ya milele, kulipwa kwa makazi zote tumemfanyia Bwana. Ndugu yangu mpendwa, mtumishi wa Mungu, tutumike tu, tutumike tu. Tunajua ya kwamba siku moja tutalipwa, tutavikwa mataji. Wewe Mkristo mwenzangu, banaweza kukuona kama uko yuma. Wacha banjo bavre ba yuma ya kweli kweli. Mimi na wewe tuko clear, tuko clear. Hallelujah. Tumeona clear. Tulikuwa mbele makubukubu, tulikuwa tunaona giza mbele. Ndio maana tulikuwa tunaingia mbitu ya hovyo yenyewe bila maana. Tunaingia mbitu ya buchafu, kujichafua tu na kuweza kuharibisha aveniri yetu na aveniri ya majamaa zetu. Lakini tulipokutana na Yesu Kristo, haleluya, yeye mwenyewe anatiaga damu macho ya mtu, tukaona clear. Tuliona clear. Acha wale bakubukubu wale wabumbafu abiko wanaona. Mungu ametufungua macho ndugu yangu. Tumeona clear. Bo wanatuwazia tuko bayuma, kumbe hawajue kama ni juu tunaona si bile benye bo biko wanafia, benye biko wanajipakala ni mavi. Mesie mie na waye. Haleluya. Tulishatambua kama ni mavi, ndio maana hatuwezi kuingia mmebo. Bana wazia njoo buyana, njoo buclear bule, njoo kukua. Achana na ile mabitu ya hovyo yenyewe ina maana ile vitu ya bure. Sikia Biblia inamalizia hapa katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 18, nasema basi farijianeni kwa maneno hayo. Hii ujumbe yangu ya leo kukuweza kukuamsha, tuna conclude na kusema ya kwamba tufarijiane katika neno hili, ya kwamba haitaishia hapa, kama vile wajinga wengine wanawazaga eti kisha kufa na vinaishia pale. Lakini kisha kufa, Biblia inasema kuna hukumu, na ile hukumu ya Mungu ni ya kweli na ni ya haki. Ni ya kweli na ni ya haki. Ndugu yangu mpendwa, fanya angalisho. Bituliro yako ni hapa, muyuano yako ndeko ya nini na nini, oh fulani kidogo na kidogo unakamata telefone unaanza ita. Njoo ile bandugu yetu wengine wanasemaga hapa seme nini wanasemaga, wanasema trafic d'influence. Ah, okay. Trafic d'influence njoo wengine wanasemaga. Hey, ile hakuna trafic d'influence kuliko kwake Bwana Yesu. Hakuna trafic d'influence. Hautakamata telefone utaita nani? Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni umoja. Utaita nani sasa? Nani utakoromba? Nani mwenyewe utaita kusemee? Sikia ndugu yangu, ungala wakati leo, tubu zambi zako. Achana na zile njia za giza, achana na zile njia za ujinga, amini Yesu. Tubu, Na Yesu atakupa uzima wa milele. Yesu ataangazia maisha yako. Maisha yako itakuwa na nuru ya uzima wa milele. Tubu, achana na ile. Ndugu yangu mpendwa, na wewe mwenyewe uko ndani ya Yesu Kristo, kaza mwendo. Hata kama uliteleza kidogo, shimama tena, kaza mwendo ndugu yangu mpendwa. Yesu yuaja. Haleluya. Acha tufanye maombi sie bote pamoja, semeni: Bwana Yesu Kristo, tulikukosea wakati mwingine kwa ujinga tu na wakati mwingine kwa kutokujua. Lakini leo hii tunatubu mazambi yetu yote mbele yako. Tunatubu makosa yetu yote mbele yako. Utusamehe Bwana Yesu. Tuoshe, utusafishe na ututakase. Tangu leo tunampinga shetani na kumfukuza maisha yetu. Tunakukaribisha Yesu. Karibu Baba. Fanya kazi yako maisha yetu. Wewe ni wetu na sisi ni wako. Ulikufa msalabani kwa ajili yetu, rafiki Yesu. Acha, umeenda kutuandalia makao, utarudia kuja kutuchukua, tukutane tuko tayari katika uamsho, hapana katika usingizi. Baba wa miujiza, tunahitaji roho ya uamsho kwa kila mmoja wetu. Kwa yule baba mwenye kunanifuata, roho ya uamsho. Kwa yule mama mwenye kunanifuata, roho ya uamsho. Kwa wale vijana wanaonifuata, roho ya uamsho. Kwetu sote, hata na watoto ambao wapo wanakuwa nao wakuwe wakikomaa katika uamsho kwa jina la Yesu Kristo, na kila hewa ya kuzimu ya kutaka kuwarudisha nyuma, kuwakokota katika machafuko, kwa jina la Yesu tunapinga, tunakemea shetani, shindwa, toka, toka, toka na mapepo yako kwa jina la Yesu. Karibu Yesu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Yesu we, karibu uliye kutope, karibu Yesu we, Bwana wetu mfalme, Mungu wa miujiza, uko kutope Baba, umefia zambi zetu we, ukatuokoa, ukatusamehe. Leo hii Baba twajiandaa kuja kwako, siku ile utakuja utupeleke katika raha ya milele. Ubarikiwe mpendwa unanisikiliza. Asante Yesu kwa kutukubali. Neema ya Bwana Yesu yatosha. Ubarikiwe mpendwa. Mungu akutie nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Ubarikiwe Baba.